Tunaenda kujifunza ni somo la pekee ambalo ni somo la maombi. Ikiwa ni siku ya maombi, basi na somo tutakaloenda kujifunza ni somo la maombi. Ninawakaribisha sana katika somo hili hapa mahalia tulipo na popote utakaposikia ujumbe, utakapo video hii sana kwa somo ambalo tunaenda kujifunza katika leo. Ni somo la pekee ambalo tunajifunza sema sababu ya maombi kutokujibiwa. Sababu ya maombi kutokujibiwa. Kuna sababu ambazo Mungu hakujibu yetu, na tumekuwa tukiomba mara nyingi, waumini wamekuwa na umeshawahi kupitia uzoefu, umewahi kuomba kwa jambo fulani, lakini maombi yako hukuona jibu lolote. Mungu alikaa kimya, hukuona ishara yoyote. Yawezekana umepitia hiyo hali. Sasa kuna sababu ambazo zinasababisha hili jambo maombi yetu yasisikiwe na Mungu. Nipiga huwa garagaza, unaweza ukaomba ukafunga na maombi ukafanyaje, lakini Mungu hawezi akasikia maombi yako. Ni fursa ya pekee katika jioni ya leo tuweze kuelewa sababu hizi za maombi kutokujibiwa na Mungu wetu, ili sasa tuweze kujiweka tayari na kufanya marekebisho pale ambapo tuna mapungufu, ili maombi yetu yapate kujibiwa na Mungu tunapoomba. Msomaji mzuri nimkaribishe kama tuna upungufu wa Biblia huko, hata ya kwangu hii mnaweza mkaniazima hapa. Karibu ambaye yuko tayari kusoma aje achukue Biblia hapa asome mafungu nitakayomwelekeza. Tutaanza na fungu la kwanza, tuangalie sababu ya kwanza. Kuna sababu kuu mbili za Mungu kutokusikia maombi yetu, na tunaweza tukaomba sana lakini Mungu asisikie maombi yetu. Kuna sababu mbili. Sababu ya kwanza ambayo tunaenda kujifunza jioni ya leo ni sababu ya kwanza inayosema kutokuwa na imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jambo la kwanza ambalo linatuangusha katika maombi, tunaomba wakati mwingine Mungu asijibu maombi yetu ni kwa sababu kutokuwa na imani. Katika kile kitabu cha Mathayo 17 na lile fungu la 20, hapo kuna maneno yanayotuambia kwamba mtu ambaye hana imani Mungu hawezi akamsikia maombi yake. Msomaji, hebu karibu hapo. Anasemaje?
Inasema, Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu,
Naam. Yesu akasemaje? Kwa sababu ya upungufu wa imani yenu.
kwa maana amini nawaambia,
Kwa maana amini nawaambia,
mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali,
mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali. Unaposikia punje ya haradali ni kambegu kadogo sana, ambako ni kadogo. Nichukulie tu kwa mfano mbegu ambayo tunaijua hata kwa mazingira ya huku. Mbegu ndogo kabisa, tunaweza tukasema mbegu gani? Mzee Emmanuel hapo.
Hata mchicha.
Hata mchicha. Bwana Yesu asifiwe. Mchicha ni mbegu ndogo sana. Mchicha ni kambegu kadogo sana. Sasa haradali inayosemwa pale ni kambegu kadogo sana ambako kakipandwa kakiota, baada ya kuota linakuwa limti likubwa. Hebu endelea msomaji hapo.
Utawaambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu.
Sawa sawa.
Lakini namna hii haitokei ila kwa kusali na kufunga.
Basi waweze ukatulia hapo msomaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Imani, imani. Kumbe imani inatakiwa katika maombi. Tunapokoswa imani, mtu anapokoswa imani hawezi akasikiwa na Mungu. Kuna kisa kifupi sana ambacho nataka nikitoe. Kuna mtu mmoja alikuwa ni mwinjilisti tu mzuri, mwinjilisti mzuri, alienda kushuhudia. Sasa akapita, wakati akienda akapita sehemu moja Kwenye kilabu walevi wanywa pombe wanakunywa hapo, wazee wanakunywa pombe hapo. Sasa akapita pale, alipopita pale ni karibu tu na njia, alipopita pale, alipofika pale wakati anawasalimia salimia hapo, kama unavyojua tu watu wakilewa, mzee mmoja akawa ametaka kumwangukia. Alipotaka kumwangukia, anataka kumpisha sasa, akamkanyaga tena mzee mwingine. Huyo mzee akainuka na kuinuka aliyemkanyaga, kwamba kwa nini umenikanyaga? Alijitahidi kuomba msamaha akinyenyekea kama mwinjilisti, lakini haikuwezekana. Alijitahidi kila namna, yule mzee amechachamaa tu kwamba hunijui, hivi mimi hunijui. Mzee yule alikuwa anaitwa Mwogoya. Kuna majina ya ajabu hapa duniani, yaani jina tu ukilisikia linatisha. Hivi hunijui mimi? Mwinjilisti alijitahidi sana kunyenyekea, akajitahidi sana kunyenyekea, lakini haikuwezekana. Mwishowe sasa mwinjilisti kwa imani ndogo akasema kwamba basi liwalo na liwe, Mungu yupo, fanya unavyotaka mzee. Sasa akatoka pale, mzee akasema kwamba sawa, ninafanya leo, kama utalala mimi kama utalala ndani leo, mimi sio Mwogoya. Sasa mwinjilisti akaendelea na kazi yake ya uinjilisti, akaendelea, baadaye akarudi, wazo limo akilini kwamba huyo mzee anatisha, sijui leo itakuwaje. Akarudi nyumbani. Alipofika nyumbani akapiga magoti, akaomba, akaliingiza kwenye maombi. Alipoliingiza kwenye maombi, akaomba, akaomba. Sasa kumbe kuna zoezi juu linafanyika na chini. Humo kwenye nyumba yake, humo chumbani alipopiga magoti pale, kuna panya juu. Kuna paka juu, halafu panya iko chini. Iko kwenye vyombo vyombo inakula ukoko ukoko chini hapo ya kwenye vyombo. Paka iko juu, paka anamuinda panya. Sasa wakati akiendelea na maombi, akiendelea na maombi, maombi ya kuogopa, sijui maombi yangu haya yatasikiwa na Mungu, sijui kweli hili itawezekana, labda tujaribu. Anaomba, ni usiku huo, anaomba, anapiga magoti, anaomba. Sasa ghafla ikatokea yule panya sasa, yule paka amemweka kwenye target. Unajua panya huwa paka huwa anajiweka vizuri. Paka aone kabisa kwamba tayari sasa hivi yuko kwenye target huyu panya. Yaani nikiruka hapa lazima nimshike. Sasa amemweka kwenye target, mwinjilisti anaendelea na maombi hapo. Paka huyu akaruka akaenda kuangukia kwenye vyombo vile, panda shala. Alipo vyombo vika sambaa pale, mwinjilisti akainuka akalia, noya kamogoya, mogoya, mogoya, noya kamogoya. Maombi akakatikia pale, akasema noya kamogoya. Kisema noya kamogoya kwa lugha yetu kwa Kiswahili, yaani akasema nimekoma Mwogoya, sitarudia, sitarudia, nisamehe Mwogoya. Ombi akaliacha, akaanza kuomba msamaha kwa Mwogoya tena. Ni maombi yasiyo na imani. Omba, lakini hakuwa na imani. Maombi hayo hayawezi akasikiwa na Mungu. Unaweza ukapiga magoti, ukaomba, ukafanyaje, lakini kama huna imani, Mungu hawezi akasikia maombi yako. Wapendwa, katika jioni ya leo, wote tuliopo hapa na popote pale mtakaposikia, mtakapolitazama hubiri hili, tunatakiwa maombi yetu, unapoingia katika maombi, unaombea jambo fulani, uwe na imani kwamba unaongea na Mungu. Haleluya. Yaani omba kama unaongea na Mungu, kama umemuona ana kwa ana. Imani, tunaposema imani ni jambo ambalo halionekani, lakini ukaamini kwamba liko hivyo na lipo, na ukahakikisha kabisa kwamba lipo. Ongea na Mungu kama unamuona. Yaani uyombe kitule yomba tunaona pita ha. Kama unaongea tunaona pita. Wanapita lema sana. Mungu sasa huyo, wakati huyo unamuomba Mungu sasa. Natakiwa sasa maombi yetu yawe hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maombi ya wasiwasi, maombi yasiyo ya imani, Mungu hawezi akasikia. Hilo ni jambo la kwanza ambalo maombi yetu yanaweza yasisikiwe na Mungu. Lakini jambo la pili ambalo linafanya maombi yasifiwe.
Amen.
Dhambi.
Unaweza ukaandika tu unayeandika kwamba dhambi, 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 dhambi. Biblia inanishuhudia katika kitabu kile cha Yohana 9 fungu la 31. Hapo ananishuhudia Yohana anasema anaandika habari ya kijana mmoja ambaye walimhoji sana Mafarisayo akiwa ameponywa macho, akaponywa macho na Yesu. Walipomwona macho yamepona, wakamhoji wakamwambia, ni nani aliyekuponya? Akasema aliyeniponya ni Yesu. Wakasema huyu amekuponyaje? Mbona ni mtu ambaye alishakataliwa? Huyu Yesu hatumtambui. Ndipo alipowajibu maneno yaliyoandikwa. Hebu tusome katika kitabu hicho. Kijana
Twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi,
yule kijana aliyeponywa na Yesu, walipomhoji sana akasema, twajua ya kuwa, na kweli ilikuwa imeandikwa kwenye Agano la Kale, twajua ya kuwa watu wenye dhambi hawawezi wakasikiwa na Mungu.
bali mtu akiwa ni mcha Mungu na kufanya mapenzi yake humsikia huyo.
Ubarikiwe sana, Bwana Yesu asifiwe. Yaani mtu mwenye dhambi, Biblia inashuhudia inasema hawezi akasikiwa na Mungu. Yaani piga maombi, omba sana, lakini kama bado unashiriki dhambi, huwezi ukasikiwa na Mungu. Hata Isaya 1 fungu la 15 ndivyo inavyosema. Hebu msomaji, twende Isaya 1 fungu la 15 ndivyo inavyosema. Anasemaje?
Isaya 1 mstari
Isaya 1 mstari wa 15 inasemaje?
15 inasema, nanyi mkunjuapo mikono yenu mtaficha macho yenu
Yaani hapo anaongeza na sadaka tunazozitoa kanisani, ataficha macho yake. Mungu ataficha. Kumbe mnaweza mkafanya ibada hata kanisani, Mungu ameshaficha macho. Yaani ibada inafanyika, Mungu ameficha macho. Asubuhi mpaka jioni ibada inafanyika, Mungu hajali ibada yenu, ni chukizo. Hebu endelea, anasemaje?
msiwaone. Naam, muombapo maombi mengi
Naam. Naam, muombapo maombi mengi, naam, sitasikia.
sitasikia. Mikono yenu imejaa damu.
Mikono yenu imejaa damu. Anaposema imejaa damu, kuna fungu katika kitabu kile cha Warumi hatutalisoma. Nasema kwamba mshahara wa dhambi ni nini?
Ni mauti.
Ni mauti. Mtu anayetenda dhambi ni mauti, mshahara wake ni mauti. Ndio maana Isaya hapo anasema mikono yenu imejaa nini?
Damu.
Damu. Wana wa Israeli ilifika sehemu wakawa wanakuja tu kanisani kama desturi tu, lakini ni watenda mabaya, wanachoyo, ni watenda mabaya, ni wauaji, ni wazinzi, ni watenda mabaya, ni waasi. Mungu akamtuma Isaya akamwambia, nenda ukawaambie hata sadaka zao wanapozitoa nitaficha macho yangu, maombi yao ni chukizo kwangu, mikono yao imejaa nini? Damu. Mshahara wa dhambi ni mauti. Hebu endelea hapo kusoma fungu lililofuata hapo la 16. Nasemaje?
Mstari wa 16 inasema, jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu, usiwe mbele za macho yangu.
Naam. Naam. Ondoeni uovu wa matendo yenu. Biblia inasema ondoweni, tuondoe. Mimi na wewe tunaposikia sauti hii, popote pale unapoangalia video hii, na sisi tuliopo hapa kwenye kituo, tunatakiwa tuondoe dhambi zetu ili tunapoomba maombi yetu yasikiwe na Mungu. Naam, endelea.
Acheni kutenda mabaya,
Tuacheni kutenda mabaya. Yule mzinzi aachilie uzinzi wake, yule mlevi aachilie ulevi wake, yule mvunja sabato aachilie uvunjaji sabato, yule mwenye dhambi ya kila namna aache dhambi, ndipo apige magoti atasikiwa na Mungu. Naam.
jifunzeni kutenda mema.
Tujifunze kutenda mema. Haleluya.
Amen.
Naam, endelea msomaji.
Takeni hukumu na haki,
Takeni na hukumu na haki.
wasaidieni walioonewa,
Walioonewa kule, tuna watu walio na shida, masikini wanahangaika, tuwasaidie. Halafu anamalizia anasemaje?
mpatieni yatima haki yake.
Unaweza ukatulia hapo. Wapatieni yatima haki zao. Tunaposema yatima ni mtu aliyefiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni mtu ambaye amefiwa, yatima, hana wazazi. Mpatieni chochote kinachopatikana, tuwe na huruma, ndipo tutaomba na maombi yetu yatasikiwa. Lakini kama tuna dhambi, unajua hatufikirii tu hata kufikiria. Hebu jaribu tu kufikiria hata kwa tathmini tu ya juu juu kwamba Unakula kila unapotaka kula lazima uombe. Tumeshajiwekea desturi na ndivyo inavyotakiwa, lakini usipoangalia inaweza ikawa desturi tu ambayo haina msaada. Kila chakula kinapotengwa unaomba, unapiga ombi. Fikiria sasa, hicho chakula umekitoa wapi? Hivi kiko kwenye utaratibu mzuri? Kwa mfano, chakula kile ulilima ukavuna, hujatoa zaka na sadaka, lakini ukafika kwenye kula ukaivisha, ukaomba, Mungu bariki chakula hiki ukitakase kwa jina la Yesu. Wakati Mungu mle anadai zaka na sadaka, unakula zaka, yaani ni mwizi. Sawa na chakula umeenda kukiiba hapo kwa Masanja au kwa Magina, umeenda usiku ukavunja mahindi ukaja kupika, alafu ulipoivisha ukapakua ukaleta mezani, ukaomba Mungu bariki chakula hiki ukitakase kwa jina la Yesu. Hivi chakula kile kitabarikiwa? Meshaki, kitabarikiwa?
Amen.
Yaani wakati mwingine tunajiwekea tu desturi. Nikupe tu mfano mwingine rahisi sana. Mme na mke katika ndoa, ndio kuna changamoto katika ndoa. Mme na mke wamepigana, wamegombana hapo mchana, muda ukifika maombi, zote tulombe, njoni tuombe, zote tulombe. Kikwenu Mama Edina mnasemaje? Itaka kusema njoo tuombe. Ni hivyo hivyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mmepigana pale mkazidunda kabisa hapo saa 10 hiyo mkazidunda, ila ilipofika saa 2 mkakusanyana kuomba. Njoni tuombe, njoni tuombe. Sifu Mungu. Tena hakuna cha kusoma, ni sifu Mungu tu, maana sasa hata yule wa kusoma, yule wa kusimamia ibada hayupo, maana kila mtu alinigundo, ana fundo kichwani, yani akili imeenda vingine. Yaani ni kukusanyana tu hapo kwa sababu ni desturi. Njoni tuombe, sifu Mungu wa neema, enyi viumbe popote, wa juu pia msifuni. Na wakuomba sasa anakosekana pale, mnasubiriana dakika 5 zinapita, ndiye anajitokeza mmoja. Yaani hayo maombi hata kama mngeacha tu hayawezi akasikiwa. Mungu hawezi akasikia maombi ya watu wenye chuki. Mungu hawezi akasikia maombi ya watu watenda mabaya. Tuacheni dhambi. Isaya ametushauri, amesema tuacheni dhambi ndipo maombi yetu yatasikiwa. Nimewahi kupitia kushauri watu wengi, vijana, hususa vijana wa kike wengi sana. Binti moja ananieleza, anasema kwamba nimeomba sana sijapata mchumba, hadi nimeamua sasa kutoroshwa. Yaani nimeamua mtu yoyote yule sasa hivi atakayenisemesha mimi tunaenda. Yaani ameomba, anasema mpaka magoti amechubuka, hana namna ya kuendelea tena maombi. Wakati huo hana heshima kwa watu, anawasalimia tu shi, anaenda shi shi, yaani shikamo haipo, shi. Hivi ni nani atakayefikiria hapo kukuoa? Kijana nani akaoe mtu wa namna hiyo? Ni binti aliye na kiburi. Hitaji kubwa sana la kuombea matatizo yetu. Tuna matatizo mengi katika familia zetu, katika maisha yetu. Tuna matatizo mengi, lazima tuombe. Na Biblia inatuhimiza, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapewa. Tuombe kila mahali, Biblia inatuhimiza tuombe. Sasa cha kufanya ili maombi yetu yajibiwe na Mungu, moja, tuwe na imani, lakini mbili, tuacheni dhambi, tubadilikeni, kila mtu abadilike, ndipo tutasikiwa na Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jioni ya leo ni wito wa pekee kati yetu hapa tuliopo hapa na wale ambao watakuwa wananiangalia popote pale. Ni wito wa pekee kwamba kama unahitaji ya kwamba Mungu akuongezee imani, maombi yako unapoomba yapate kusikiwa na Mungu, waweza kusimama pamoja nami. Lakini kama unahitaji kwamba Mungu akusamehe dhambi yako uliyoifanya na umeamua kubadilika, umeamua, lakini mwezeshaji ni Mungu. Mchana wa leo, jioni ya leo tunaenda kumuomba Mungu apate kukusamehe dhambi na apate kukupa nguvu za kushinda dhambi. Asante sana tuliosimama, na popote pale mnapoangalia video hii, mnaposikia mahubiri haya, popote pale tufumbe macho tuombe kwa ajili ya somo hili. Mtakatifu Mungu wetu, Baba yetu mtakatifu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe kwa neno lako hili ambalo jioni ya leo umetuonyesha ni namna gani Tuishi, ni namna gani tuwe ili makusudi maombi yetu upate kuyasikia. Nasi tunaomba jioni ya leo, hebu ongeza imani ndani ya mioyo zetu. Ombi lililosikika kwa wanafunzi wako wakiomba kuongezewa imani, nasi tunaomba jioni ya leo tuongezee imani. Lakini pia tunaomba tusamehe dhambi zetu, leta mabadiliko ndani ya mioyo zetu, tukapate kubadilika ili tuachane na dhambi. Tunapozungumza na wewe tusiwe chukizo mbele zako Bwana. Hayo ndiyo maombi yetu tunaomba katika jina la Yesu Kristo, amina.
Amina.
Bwana awabariki.